Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kufanya kazi na Simba. Tumeachana mapema, nimeenda kwa Young African Sports Club, nimefanya kazi kwa season mbili. So as far as I'm concerned, I think my contribution to Tanzanian football was done.
SENZO, ni changamoto gani umezipata kufanya kazi Tanzania ambao ukisema da hizi changamoto zinachelewesha maendeleo?
Kwa ukweli changamoto kubwa ki separation of administration na issues za football leadership in terms of politics. I think the biggest challenge we are having is to separate between the pure administration issues and other political issues around the football club. I think if we can separate those things, I think football can really go a little bit far. There is a little bit of a political stronghold in terms of the management of the football clubs in Tanzania.
SENZO, baada ya kuondoka Tanzania sasa unaenda kufanya kazi gani? Yaani au umepata ofa gani?
Mimi ni mtu wa mpira. Mimi nimekuja leo hapa nikutana na watu wa mpira. Nimepata invite wasema, "Hey, huyu mtu wetu wa mpira njoo, tuna assembly, tumetaka mazungumzo." Nimekuja hapa. So me, I'm a football man. In terms of where I'm going next, I am still not sure, but I think in a very close future, near future, I'll be able to announce exactly where I'm going. But for now, I'm still home, doing what I need to do. Also, just to relax a little bit. I don't want just to jump into things, to take things taratibu, and we'll see.
Kuna habari zinasema kwamba una ofa tatu. Ya kwanza klabu ya Royal AM wanawishi wewe ukawe CEO wao. Ya pili Afrika Kusini, Irvin Khoza. Inasemekana anatamani kweli ukawe CEO wa bodi ya ligi ya Afrika Kusini. Tatu, CAF wanatamani kukupa ajira wao katika mchakato huu. Kipi kati hicho ni sahihi?
Hao ni rumors nimewasikia na mimi nimeona mitandaoni. So many things have been writing about me. But I think man, if a player is moving from one club to another club, there will be a lot of speculations and stuff. But as far as I'm concerned now, me, I'm not committed to anyone. I've spoken to so many people, not only three people. I've spoken to so many people. So we will know maybe by the end of the month or next month exactly where I would like to be.
Umekuwa sio Yanga, umekuwa sio Simba. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanasema ni changamoto sana kubwa kwako kufanya kazi ni kwamba ulikuwa unaingiliwa katika majukumu yako kama CEO. Ndio changamoto kufanya kazi katika hizi klabu kubwa mbili. Kuna ukweli katika
Na sijui ni kujibu gani, but all I can say to you is that each and every club ina changamoto zao. Hii club mbili zina changamoto zao tofauti. Wewe umekuwa CEO wa club, umepewa responsibility, hauwezi kurudi unaseme mimi nimepata changamoto hii, siwezi kufanya kazi zangu na nani nani, siwezi. You must take a challenge, you must go ahead and do it. So I've learned throughout the challenges I've seen in Tanzania, and it has made me a better administrator going forward.
Kiongozi gani Tanzania ambao umefanya naye kazi ukasema nimefurahishwa sana na kufanya kazi na mtu fulani? Najua umefanya nao wengi, lakini ukiambiwa utaje mmoja ni yupi?
Wote, but kuna mtu mmoja ni Abbas wa BMT. Yeah, huyu mkaka is very clear in how he does things, straightforward. I've enjoyed really my encounters with him and the rest of my colleagues that I've worked with. But I would just say the boss at BMT, Mr. Abbas, I've enjoyed my time with him in Tanzania.
Sasa hivi naamini hauko Tanzania, yani hauko Simba, au utakuwa huru kusema baadhi ya mambo pengine ambayo ulikuwa huwezi kusema wakati ule ukiwa mtawala huku. Ni kweli hizi klabu mbili Zilikuwa zinafanya usajili na sio unakuta hujui baadhi ya sajili.
No, you are part of the registration. Hauwezi, they cannot just go on their own and do their own things. It's not true. The CEO is an integral part of the registration. It doesn't mean that because, for instance, Hersi himself is going to sign the players. Already he goes there to do his work, but because everybody in this committee and in administration is aware of what is supposed to be happening. So it's not true. Whether Simba at Yanga, the CEO has always been involved with the registration of players.
Mwisho, na nini cha kuambia mashabiki wa Simba na Yanga?
All the best. I wish both Simba and Yanga all the best in the inter-club competition. Nafikiri wana chance kubwa kuende kwa group stages, whether Champions League or Confederations Cup. And wamesajili wachezaji kubwa. They've recruited very well both the clubs. So and I'm sure that they will do well even in the group stages of inter-club competition.